Mambo vipi mtazamaji, kama ilivyo desturi ya kawaida, umetimia ule wakati wa kukitazama kipindi cha Kunkucha. Kama kawaida Kunkucha tunaangazia talanta tofauti tofauti na tunaziweka katika platform moja ambayo ni mtandao. Kumbuka tukiongelea kuhusu mtandao, last episode ambayo ilikuwa tunamwangazia Dazlah na ngoma yake ambayo ni mpya na vile alivyofanya vizuri mwaka jana. Niliweza kugusia kitu kimoja muhimu sana, nikakwambia tutumie mtandao huu tuweze kunufaika nao, tuweze kufaidika, tuweze kupata nafasi za ajira, na ndio maana nimekuja na idea ambayo inaongelea kuhusu talanta za wasanii, talanta za wachoraji, kila aina ya talanta ambayo utakuwa unaitazama katika Kunkucha katika bonge la TV inayojulikana kama Lui TV Show. Naitwa Captain Louis Mwana Mfalme, kama ilivyo desturi ya kawaida. Unaweza ingia katika mitandao ama social media zote za Mwana Mfalme Captain Louis, utakuwa unaweza kuitazama program zetu. Na leo niko na mmoja wa wale ambao ni wajanja sana, ameweza kutumia mtandao kuweza kunufaika kwa njia moja, na karibuni atakuwa ni baadhi ya young millionaires ambao wamejiajiri wenyewe kupitia mitandao hiyo. Umekuwa ukimtazama, ni blogger mkali, amekuwa akifanya kazi nzuri. Likitokea tu unalitazama kwake, si mwingine, anajulikana kama Bwana Machampali. Karibu sana kaka.
Shukran bro.
Inakuwaje?
Nashukuru.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu anasaidia sana.
Wamekuwa wakiniuliza kila ninapopita mitaani wananiuliza Machampali ni nani? Huyu jamaa tunatamani tumuone sura angalau tujue, anatupa habari, anatupasha kila wakati na kila uchao. Pengine tukianza tu kutueleza kwanza Machampali ni nani? Machampali inatoka wapi?
Okay, Machampali ni si eti jina langu official. Machampali ni nickname, but jina langu kamili naitwa Michael Baya Ndali. Na jina Machampali ni nickname ambayo nilipata marafiki zangu. Na ilikuja vipi? Nilikuwa napenda sana kuvaa open shoes.
Okay.
Sasa niko na mabeshte zangu tukipiga maraundi maraundi hivi. Mimi mara nyingi nitakuwa niko odd kiasi kwa sababu nimevaa open shoes. So wakaanza kuniita jamaa la Machampali, jamaa la Machampali eh.
Jamaa la Machampali. Aha.
So jamaa la Machampali mpaka kaja Machampali. So ilifika time nikakataa, lakini vile nilivyokuwa nazidi kukataa ndio jina lilivyokuwa
Nazidi kuroga.
lazidi kunoga, ndio ikabidi nilivai tu, ikabidi nilikubali.
Alright.
Na
Na idea yako ya kuja kufikiria kuingia katika mtandao na kupeperusha habari tofauti tofauti za kuhusu wasanii na kuhusu mambo yanayotokea katika sehemu tofauti, ulifikiria fikiria nini? Ni kitu gani ulifikiria? Maana wako wengi ambao wanatumia mitandao katika njia tofauti. Yupo mtu anaangalia picha za ngono, yupo mmoja anafikiria jinsi gani ataharibika kupitia kwa mitandao, lakini wewe uliona ni vizuri utumie mtandao kuweza kupitisha ujumbe. So ilikuwa kwaje ukafikiria wazo hilo?
okay, mi sana sana napenda mziki, napenda mziki sana. So nilikuwa natumia internet kuji update as in kama na habari za mziki na mziki iseme nyimbo mpya, videos mpya.
No.
So vile mziki ambao napenda sana sana wa East Africa. Lakini nilikuwa naona sana sana napata mziki wa Bongo, Uganda, Nairobi, lakini Mombasa sipati.
No.
So ni kama nilikuwa na lack kitu fulani, kitu nilikuwa nina njaa nacho.
No.
So nika vile ninavyozidi, yani kuwa na hamu ya kupata mziki wa Mombasa, nikaona naweza fanya bidii, mimi ni naweza fanya bidii niwe napata huu mziki na habari za Mombasa, alafu niwe napatia wengine ambao najua wako na hamu na kiu kama mimi, ambao wanatamani sana wajue kuhusu muziki wa Mombasa na pia wakuwe wanapata habari za Mombasa, lakini hasa kwa sahii hawazipati.
Na nafasi kama ile.
So nikaona nifanye bidii mimi ndio nikuwe source nianze kupatia watu wengine. Naam.
Wow. Na watu wengi mara nyingi huwa wanakuwa na wazo kama hilo, lakini wanabaki nalo, labda pengine wanalikalia chini ama wanakosa kulitekeleza. Wewe kuchukua ile hatua na kuamua kwenda kufanya na kwenda kwenye internet, ilikugharimu nini? Kitu gani na gani ambacho kimekugharimu kufikia pale?
Okay, sio rahisi vile, sababu kama mimi sahii bado natumia blog, na blog, si eti niko na website ambao website seme ni gharama kiasi, ambao kama unaanza itakupatia ugumu.
Yeah.
So mimi nilianza kutumia blog kwa sababu ni free.
Yeah.
Yeah. So nika register, nikafungua account ya Gmail, alafu nikafungua blog, nikaanza kuandika articles. So cost ile ambayo ilikuwa naenda ni ile ya data. Ile nikitafuta news katika social media, nikifollow artists.
Yeah.
Yeah. Alafu kuupload hiyo pia ni data nilikuwa natumia. So alafu tulivyoanza stories na mambo na interviews, hiyo ni cost nyingine ilikuwa inakuja kwa sababu lazima upigie Watu.
Msanii, naam. Aha.
Alafu nikienda katika events huwa naenda na kamera, so hiyo bado ni cost nyingine.
Alright.
Naam.
Pengine katika cost ya data unaweza kutuambia unatumia data kiasi gani ama data kama kiwango gani kwa siku?
Okay, kwa siku huwa natumia maybe takriban between 300 na 500.
300 GB ama 300 MB?
No, okay. Nikisema acha niseme kihela yani natumia kati ya shilingi 300 na shilingi 500 kwa siku.
Aha. Aha, kununua data bundles.
Naam.
Alright. Yupo mtu yuko pale nje ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Lui TV.
Naam.
Na ni kijana ambaye hupoteza wakati mwingi kwenye mtandao, mara kuchat na mababes, unajua, kubandika picha za kuonesha kwamba yeye ni kichaa wa mabinti na vitu kama vile. Wengine hupost mpaka picha wakitumia madawa kulevya na vitu kama vile. Sijui ungemadvise vipi kijana kama ambaye anakutazama kwenye runinga pale?
Okay, mi ningeweza kusema okay, ujana uko na challenges nyingi. Kila mtu maybe anaweza tamani kujulikana ama jina lake lijulikane. So wewe kama unapigania kujulikana ama kuwa katika macho ya jamii, wewe jiulize, leo utajulikana na kile kitu unachojulikana nacho, ikifika kesho utakuwa proud kweli watoto wako ama familia yako ama kizazi chako kikiona chenye unajulikana nacho? So ukijiuliza hiyo, ukiwa na hiyo consciousness, obviously hautaenda vitu ambavyo vitakuwa negative.
Naam.
Utaanza kufanya vitu positive, na hapo ndo utaanza kupata mwelekeo mzuri.
Alright. Umekuwa ukiangazia sana talanta na habari ambazo zinatokea. Pengine katika culture yetu unaifikiria nini? Utamaduni wetu unaufikiria nini kwa njia moja, kama wewe ni platform sasa hivi tunajua ya kuweza kueneza talent, na unaweza kueneza muziki katika ulimwengu mzima, watu ulimwengu mzima wanaona blog yako, unaelewa?
Naam.
So utamaduni wetu unaufikiria nini kama katika Image 36? Wao ndo wananivalisha, ndo wananifanya natakata hivi, lakini wanahakikisha kwamba nimevaa Kiafrika, kitenge kutoka Afrika. So nidumishe utamaduni wangu na hakikisha umesimama utamaduni. So sijui kuna njia yoyote ambayo unahakikisha utamaduni kwako umesimama, aidha ni katika kuangazia local talent na vitu kama vile.
Okay, sana sana mimi wana kwa mfano mimi mwenyewe nilichagua nitafanya percentage kubwa na Kiswahili kwa sababu hapa tuko pwani.
Yeah.
So ile ya kwanza kudumisha ile heritage yetu, lugha yetu ama culture yetu ya pwani, nisema nitaanza kutumia Kiswahili.
Lugha yetu. Naam.
No. Hiyo sema ilikuwa na disadvantage kwangu kwa sababu nitakosa adverts kwa kama Google, lakini ni ile una mark territory alafu unajua unaangalia segment gani katika market.
Alright.
Ambao nafanya bidii nadumisha hiyo culture ya Kiswahili ama kipwani, alafu napatia kipaumbele kazi zetu za pwani.
Za hapa kwetu nyumbani.
Naam.
Alright. Nitakuwa nakuuliza maswali matatu ya kizushi ambayo tunauliza kila siku, lakini kabla ya maswali matatu ya kizushi, unajiona ukiwa wapi katika miaka 3 ijayo? Maana nafikiria Machampali inaweza ikaja kawa kampuni ikafikia, tunakwenda katika mtandao sasa hivi miaka 5 ijayo, watu wachache wanazidi kutazama TV, watu wachache wanazidi kuisikiza redio. So tutakuwa watu tumekimbilia kwenye mtandao, kila mmoja atakuwa kwenye mtandao. So sijui una ndoto gani ya miaka kama 3 ijayo? Machampali itakuwa ni limited company? Je, itakuwa ni kituo cha habari ama una ndoto gani?
Okay, lengo langu kubwa ni Machampali kwe a media house, kama vile tunaona media houses zingine kubwa kubwa, so Machampali ina head huko.
Okay.
Naam. So karibuni tunakuja na TV channel kama vile hii yako ya Captain Lui.
Aha.
Naam, na kuna vitu vingine bado viko kwa pipeline, so siwezi disclose kwa sasa hii.
Alright, lazima ziwe chini ya maji kwanza.
Paka vya mipango iwe kamili ndio tutaambia mashabiki.
Umetimia ule wakati ambao tunaangazia maswali matatu ya kizushi ndani ya Lui TV. Kumbuka ni show inajulikana kama Kunkucha, na hapa tunaangazia hashtag MTMF, yani my talent my future. Na ndio maana talent yangu imenifikisha hapa, ndio maana talent yake imemfikisha hapa, na anafikiria kufikia kuwa na kampuni kupitia kwa talent yake. So hata wewe unaweza kuitumia talent yako vizuri na ikakufikisha mbali, na umefikia ule wakati ambao haya ni maswali magumu, wengi hukwepa, lakini ni matatu tu peke yake. Swali la kwanza ambalo linakuelekea, siku gani ambayo unaikumbuka ulivunja ubikra wako? Siku ya kwanza kushiriki kitendo cha ngono, umepata nafasi ya kula uroda mara ya kwanza ilikuwa ni lini? Unakumbuka?
Okay, niko mkweli nilikuwa form 3.
Ulikuwa form 3.
Eh,
Huyu mtoto wa kike unamkumbuka?
namkumbuka.
Amewahi katika swali la kwanza, amekumbuka. Na mwaka ulikuwa ni mwaka gani?
2005.
2005.
Naam.
Alright. Swali la pili, ule wakati ambao ama ile siku ya kwanza ambao wewe ulihusika katika labda kuonja kileo, aidha ni bia, aidha ni dawa za kulevya ama lolote ambalo uliwahi kuonja kama kileo, unakumbuka ilikuwa ni wakati gani?
Okay, mimi nitakwambia tuseme ikija mambo ya kileo, mimi sikufundishwa na mtu mwingine. Mtu wa kwanza mwenye alinionjesha kileo ilikuwa babangu. Na yeye alinionjesha ile akitaka ilikuwa bia.
Ilikuwa kileo gani? Aha.
Eh. Na alinionjesha ile kuniambia kuwa pombe si mbaya, lakini jinsi unavyoitumia ndio vibaya. So yeye alikuwa ananionjesha akiniambia unafaa ukunywe na ukunywe na limit.
Aha.
Eh.
Ulikuwa ni muda gani? Ulikuwa na umri gani pengine kama unakumbuka?
Nilikuwa ndo nimemaliza form 4.
Wow.
Ah.
Right time. Anyway, swali la mwisho ambalo wengi hushindwa kulipata jibu lake. Kuna jambo ambalo wewe ulifanya chini ya maji katika uficheni, jambo ambalo ungependa hata shabiki alione. Hata sasa hivi ukilitaja walitaja tu, lakini kule kuliona huwezi mpatia ruhusa alione, ni jambo la kwako, hilo la kwako peke yako. Mimi hupeana mfano mzuri, unaponiona kitambara cheupe, jua ninavaa chupi nyeupe ndani. Singependa shabiki alione hilo, maana atakiona kitambara lakini hataiona ya ndani, au sio? So ni kipi ambacho wewe unakifanya ambacho kiko private sana, ni chako hicho, pengine labda kina aibu, labda pengine utakaki kijulikane.
Ah, swali gumu.
Viko vitu.
Kujisafisha pua. Sababu mimi mwenyewe nikiona mtu yafanya hivyo na kwa irritated.
Unakuwa irritated ile.
So mimi mwenyewe huwa siwezi tamani mtu mwingine anione. Huwa nafanya bidii, yani ikinibidi yani huwa najificha sana.
Right.
Naam.
Right. Bwana, tumefikia tamati ya interview yetu, lakini ingekuwa ni vyema zaidi akutaarifu ni jinsi gani unaweza kumpata katika online, maana tuna deal na online zaidi ya mambo yale mengine. So kuna shabiki anakutazama pale, anatarajia umweleze atakupata vipi online.
Na ukija upande wa Facebook mtu utanipata kwa Michael Baya Machampali, ambao Michael ni Mykol. Alafu Baya na Machampali inaspeliwa tu hivyo hivyo Kiswahili kama ilivyo.
Alright.
Naam. Alafu blog ni www.machampali.blogspot.com. Alafu bado ukija side ya Facebook kuna page ambapo page yangu ni Machampali Media. Naam, mtu akienda Facebook anaweza search Machampali Media afa like.
Alright.
Naam.
Right. Tumefikia tamati na hii inatoka wiki hii. Wiki ijayo tutakuwa tunaangazia mambo mengine zaidi ambayo yanahusu talanta. Kuna vijana wako nje wanajua kuchora, hujawahi kuwatazama. Kuna vijana wanajua kunengua mauno, wanajua kudensi, wanajua mambo mengi, na hizo ndio talanta utakuwa unazipata kwenye bonge la platform ambalo linajulikana kama Lui TV Show. Kumbuka ni Kunkucha, na sasa ni wakati wa kuamka na kuangalia vipi mtandao tunautumia vizuri. Shukran sana, karibu sana mwana.
Kwa pamoja.
Usiondoke hapa hapa ndani ya Mwana Mfaa, www.mwanamfaa.com ama www.mwanamfaa.blogspot.com ndio mpango mzima. Utakuwa unapata vipindi vyote vya Lui TV Show, Kunkucha Program, #MTMF. Salute.